Je, unaahidi kufanya kazi pamoja na watumishi wenzako kwa uaminifu kufuata katiba ya kanisa la Moravian Uswege?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Enoki,
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Je, unakubali kuutii wito wa kanisa kwenda mahali popote litakapohitaji kulitumikia? Enoki?
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Uswege?
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kuutii.
Kwa majina naitwa Mchungaji Elias Mlewa, ni mchungaji wa parish ya Nyakato na mwenyekiti wa wilaya ya Ziwa Victoria. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo. Ibada hii ya leo sasa ndiyo imesimika rasmi viongozi wa wilaya, akiwemo mwenyekiti ambaye ndio mimi pamoja na katibu wangu wa wilaya. Lakini bado ibada hii imekuwa ni yenye baraka sana kwa sababu Baba Askofu ameweza kuwaingiza katika daraja la ushemasi mwinjilisti Enoch Mwasanjobe pamoja na ndugu mwinjilisti Mwaipopo. Kwa hiyo hawa nao walikuwa wainjilisti, sasa wameingizwa katika daraja la ushemasi ili waende wakatumike huko walikopangwa. Kama jinsi ulivyosikia, baada tu ya kusimikwa basi wamepewa na barua za kwenda kwenye vituo vyao. Wito wangu kwa wachungaji waliobarikiwa leo ni kwamba wao wamepewa maeneo wanayokwenda kusimamia kule. Ile jamii yote, haijalishi kwa kanisa tu la Moravian, lakini eneo wanaloishi kule, basi wao ndio watakaosababisha amani katika jamii, kwa sababu sisi tunaishi katika jamii, na kwa sababu tunaishi katika jamii, wito wangu ni kwamba ninawaomba wakasimamie amani kwa watu wote, pasiwe na ubaguzi wa madhehebu, pasiwe na ubaguzi wa dini. Sisi sote ni wanadamu ambao kila mmoja anastahili kupata hii amani, lakini pia upendo, umoja na ushirikiano kwa watu wote. Kwa hiyo ni waombe kwamba haya waende wakasimamie huko katika vituo vyao vya kazi. Sisi kama taasisi Kanisa la Moravian tunafanya kazi pamoja na serikali. Kwa hiyo pale serikali ilipokuwa inahamasisha masuala ya bima, basi uongozi wa Kanisa la Moravian ambaye hasa Baba Askofu ndiye aliyehamasisha sana ya kwamba kila mchungaji aweze kuwa na bima, na tunashukuru Mungu, mwitikio ni mzuri kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila mchungaji ana bima kwa ajili ya huduma hii ya afya.